Ni saa 3 usiku majira ya Afrika Mashariki. Natumai hujambo na karibu kwenye habari zetu za sasa za 001 FM Uketo wa Mwambao. Mimi ni Wilson Sifa. Rais Uhuru Kenyatta amethibitisha visa 9 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona kupelekea ongezeko la idadi hadi visa 234 hivi leo. Naboth Mwambui ana habari hizo kwa kina.
Kwa dakika 40 leo rais amehutubia taifa na kupongeza viwanda vya Kenya vinavyotengeneza vitamvua na kusema wanaonyesha uzalendo mzuri kwa kusaidiana na serikali kukabiliana na janga hili la corona. Leo vipimo vya watu 704 vimechukuliwa na watu 9 wamethibitishwa ndio wameongezeka kufikisha idadi ya maambukizi kufika watu 234. Vile vile rais apongeza Wizara ya Afya kwa juhudi zao za kuhakikisha sasa wana uwezo wa kupima halaiki ya watu. Rais amewaonya watu wanaochukuliwa ugonjwa hili kuwa mzaha na pia kuwaonya maafisa wanaoruhusu watu kupita mahali kuliwekwa vizuizi. Amesema mtu akipatikana akivunja sheria basi atakabiliana na sheria bila huruma. Naboth Mwambui nikiripotia 001 FM, kaunti ya Nairobi.
Hatimaye mahakama ya Mombasa imemwachilia naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi kwa dhamana ya shilingi 200,000 huku hakimu Rita Mwai aliyekuwa akiendeleza kesi hiyo kujitoa na kumpokeza hakimu Elvis Micheka kuiendeleza kesi hiyo. Nixon Kusema ana mengi zaidi.
Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslim mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya Mombasa. Saburi alitakiwa na mahakama hiyo kujitenga zaidi kwa siku 14 zingine kama njia mojawapo ya kuangalia hali yake ya afya. Pia alitakiwa kupeana stakabadhi zake zote za usafiri, pia asijaribu kuingililia upande wa mashahidi. Naibu huyo sasa atahitajika kufuata masharti yote yaliyowekwa na hakimu wa mahakama ya Mombasa, kuthibitisha kauli ya wakili wake Kithi aliyesema hakuna ushahidi unaonyesha naibu gavana huyo aliugua virusi vya korona. Kutoka majengo ya mahakama nikiripotia 001 FM, jina langu ni Nixon Kusema.
Waumini wa dini ya Kiislamu wapiga kengele kutaka usaidizi kwa serikali ili kutukuza mwezi wa Ramadhan kwa ibada zaidi na kuweza kusaidiana kama ilivyo desturi yao. Salmin Said ana habari kwa kina.
Imesalia siku 7 ili mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kuingia, na kama ilivyo desturi ya Kiislamu katika mwezi huu, waumini wa Kiislamu hukithirisha ibada zaidi, kuwalazimisha kuwa misikitini mpaka saa 5 za usiku. Mbali na hayo, waumini wa Kiislamu hutembeleana kuonyesha undugu na hata kusaidiana. Baraza la maimamu jijini Mombasa wanaitaka serikali kuweza kusongeza ile wakati wa kutoka nje iweze kuwiana na desturi ya hapo awali, ambapo Waislamu wataweza kufanya ibada yao kama kawaida. Ni imani yao kuwa serikali itabadili agizo lake na kuwapa waumini katika dini ya Kiislamu fursa hii mara moja. Kutoka kaunti ya Mombasa, nikiarifia 001 FM, mie ni Salmin Said.
Naam, kwingineko ni kwamba mnyama aina ya komba aonekana tena Kenya kwa mara ya kwanza baada ya miaka 18 tangu kuonekana mwaka 2002 humu nchini. Mnyama huyo kuonekana wapi? Edmond Mwadime ana kina cha taarifa hiyo.
Komba ni mnyama mdogo mwenye asili yake kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na wamo miongoni mwa asili ya jamaa ya binadamu. Hapa nchini Kenya, komba hawa wanafahamika kupatikana katika mlima ya Taita iliyoko kusini magharibi mwa Kenya. Mnyama huyo anaishi futi takriban 164 sawasawa na mita 50 juu ya ardhi. Alionekana mwisho miaka 18 iliyopita mnamo mwaka 2002 hadi alipoonekana tena mwaka 2020 katika mlima hiyo ya Taita iliyo na historia ya kipekee. Anajulikana sana kwa kuwa la nondo, siafu miongoni mwa wadudu wengine. Anafanya sana mawindo yake wakati wa usiku na kupumzika mchana, jambo lililopelekea wachunguzi kutumia tajriba ya kipekee kama mwangaza mwekundu ili kumnasa mnyama huyo. Wanaaminika kuwa wako katika hatari ya kutoweka duniani, hii ikichangiwa sana na kuchomeka kwa misitu na ukataji wa miti kiholela. Aligunduliwa na mwanabiolojia Hanna Rosti wa chuo kikuu cha Helsinki anayefanya kazi na shirika moja la uchunguzi Taita eneo la Wundanyi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na tukienda michezoni kwamba ni wakati mwingine wa mwaka ambapo uvumi utaanza kusambaa kuhusu uhamisho na wachezaji. Kiungo mkabaji Derrick Omondi wanamuita Ozil anatupeleka barani Ulaya.
Wakubwa wa klabu za ligi ya Premier watakutana siku ya Ijumaa kujadili uwezekano wa msimu huu kumalizika tarehe 30 mwezi Juni. Ikiwa uamuzi huo utaamuliwa kwa kura, basi klabu 14 kati ya 20 zitahitajika kukubaliana ili msimu umalizike. Na katika tetesi, kiungo wa kati wa Bayer Leverkusen na Ujerumani Kai Havertz wa miaka 20 amedokeza kuwa yuko tayari kuhamia ughaibuni, huku Liverpool ikiwa ni miongoni mwa klabu ya ligi ya Premier inayomtaka. Na tukimzungumzia winga wa kimataifa wa Ujerumani na Man City Leroy Sane anakaribia kuhamia Bayern Munich katika dirisha litakalokuwa wazi. Arsenal inatarajiwa kumuuza mshambuliaji wa Ufaransa Alexandre Lacazette mwisho wa msimu, huku Atletico Madrid wakipigiwa upato kumnunua kiungo huyo wa miaka 28. Tukisalia timu ya Arsenal, huenda ikampoteza mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang ambaye Real Madrid inamtaka kwa sasa. Nikiripotia 001 FM Uketo Mwambao, jina langu ni Derrick Omondi.
Naam, basi Derrick Omondi ndofungia jamvi letu la habari za saa 3 usiku hapa ndani ya 001 FM Uketo wa Mwambao. Usisahau kutegea hapo kesho kwa mengi zaidi ambayo tulikuwa tunakujuza pindi tu yanapojiri, na pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii, tafuta 001 FM na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi zinapochipuka. Tunakwambia sisi tunakujuza tu zikiwa ni moto. Mimi ni Wilson Sifa na kutakia usiku mwema.